Shopping list ndio hii.
Oh, hii ndio list.
Eh, ndio ya list, babe.
Oh, sawa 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 sawa. Kila kitu umeandika hapa, si ndio?
Eh, lakini usisahau kaa last time, babes.
Last time tena nilisahau nini?
Ulibuy Pampers, ukasahau wipes, sijui ukanunua nini, sukari ukanunua less.
Bebe, nilisahau nini? Ehe. Lakini si nirudi nikasort.
Lakini unajua sasa
Lakini wewe ndio ulikosea. Unaandika list nusu nusu ya nini?
si nusu, sina time ya kwenda, babes.
Yeah.
Unajua mtoto vile huwa anasumbua.
Shopping nipige na shopping mimi nanunua. Uko nini unitambui?
Ah, sawa.
Haunitambui?
Sawa.
Napenda venye unafanya hesabu yako, acha mimi niende hivyo. Nishughulikie maneno sawa?
Sawa.
Alafu wewe si take care.
Haina issue, babes.
Take care, take care, take care. Acha mimi nifikafike nijue ni aje.
Good day. Sawa.
Wazi.
Ah, and by the way, before uende,
Nini tena? Nadhani tumemalizana.
by the way, nilisahau kukuambia nimekumbuka mafuta ilikuwa imeisha na sikuandika kwa list.
Ni mafuta?
Eh,
Eh?
mafuta ya kupika.
Nilikuwa nimenunua lita ngapi?
Si ulikuwa umenunua tatu last time?
Unataka kuniua.
Sasa nitakuwaje, babes? Si ni vile tu inatumika. Sasa unajua siendi. Niko tu kwa nyumba.
Siku ya mwisho kufanya shopping ilikuwa lini?
Si ni last month.
Hii mafuta imeisha na wiki 3.
Sasa unajua the more mtu ako kwa nyumba the more
Ama ndo unajipaka?
sijipaki, unaweza jipaka ya kupika, babes.
Mimi sasa unajua umenichanganyisha mimi sasa ni kasi kuelewi.
Hata mimi hii imeisha tu nikastuka juu sasa sikuwa na otherwise na singepika kama haitosha.
Ama ni hao mama wa chama unawaletanga huku? Ama ni nini?
Unaweza sasa hivi vile mafuta iko na bei ni
Ama ni show unataka kuonyesha watu huku ati ni nini? Mimi sielewi.
babes, vile mafuta iko na bei ni kama kulipa bed sitter, wewe unaweza wekea mtu mafuta hapo chini.
Na nimeona hiyo sifa uko nayo huku nje. Nadhani ni wewe mafuta unajaribu kutengeneza nayo sifa.
Ah, hiyo ni place ingine tulikuwa tumeenda tukafanya nini?
Eh?
Sasa I think ni hivyo ulisikia.
Mimi sasa sijui. Mimi nadhani nikinunua mafuta saa hii, ni mimi nitakuwa nawekea pale pale mkipika. Unasikia?
Sasa aje, babes?
Ni mimi nitakuwa naweka na isiharibu. Ndio kibuyu.
Nimekuja na kibuyu, babes, kukuconfirmia imeisha kabisa, hakuna hata ya kupika lunch surely.
Na ikiwa uniambiagi, ikisha ndo naleta.
Na sasa nitakwambia je iko.
Ndakuwa nikiweka mafuta ikifika hapa natoboa. Natoboa, ni mimi nitakuwa naweka. Unasikia?
Surely. Kutoboa mafuta alafu mtu akiweka itamwagika.
Mimi sijui hii tabia nilisikia kwa Bible. Eh? Ule mama mwenye alikuwa anagawia watu wa kijiji mafuta.
Sasa Bible na mafuta imeingilia wapi?
Usijaribu kuleta sifa za Bible kwa hii nyumba, tafadhali.
Ah, uniambii vizuri surely.
Sawa?
Juu ya mafuta kelele yote ni mafuta.
Na kujipendekeza huko kwa mama na mafuta. Na sio wewe unanunuanga, wewe unajua kwenye inatokaga.
Unafanya ni feel vibaya juu mafuta siwezi kunywa, siwezi jipaka.
Itabidi ufeel vibaya ndo tukae vizuri.
Sasa imekuwa tu ni issue big mafuta tu babes, nunua tu mafuta, story iishe.
Ama niachane nayo, unaona ni kama si kitu. Naweza achana nayo. Mimi hiyo kujipendekeza yako huko kwa mama na mafuta, hiyo kazi utafanya huku hivi huku hivi. Sijui ama ndio mnajipakanga, sijui ndio nini mnafanyaga nayo. Mimi nakwambia wacha nikuondokee. Na nitajua ama nitanunua ama sitanunua.
So ni hata mtu anaweza lia. Ni kama ni mtu amepandisha vitu bei ama sijui kunaendanga aje. Inaweza ama hata Kenya. Yaani tu mauache mtu kwa sababu ya vitu zingine ndogo ndogo. Mafuta kupanda bei ni mimi nimefanya ipande bei, mtu ashinde akigombana.
Hiyo kifungu iko wapi? Nikule unalia? Tunaenda kunyonga kuna kunyonga mafuta. Oi. Ni nini? Eh?
Sasa babes, hata nilikuwa nalia. Naomba mimi ninaomba alafu nasema ninalia.
Unaombanga hivyo?
Kwani kuna shida mtu akiomba?
Leo omba usikunywe mafuta tena.